Wastahili, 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 Yesu wastahili, wastahili, imba wastahili, wastahili, Yesu wastahili, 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 Yesu wastahili, wastahili. Imba unaweza, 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 unaweza. Hallelujah, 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 hallelujah. Utukufu, utukufu na heshima yote ni vyako Bwana. Wastahili, wastahili, wastahili. Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kutuokoa. Wastahili, wastahili. Sema haleluya, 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 haleluya. Sema haleluya, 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 haleluya.
Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hebu mwabudu Bwana, mtukuze Mungu. Aliacha enzi na mamlaka akaja duniani ili kutuokoa na kutukomboa. Yeye ndiye anayestahili kuinuliwa na kuabudiwa. Inua kinywa chako, mwabudu Bwana, mtukuze Mungu kwa ukuu wake na kwa uweza wake. Mtukuze Bwana kwa ajili ya uzuri wake, kwa ajili ya wokovu wake, kwa ajili ya uweza wake. Mwambie Mungu, ninakuabudu, ninakutukuza Mungu, ninakuhimidi Mungu, ninalitukuza jina lako Bwana. Wewe ni Mungu mkuu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uweza katika jina la Yesu. Hakuna aliye kama wewe Bwana, hakuna kulinganishwa na wewe Jehova, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Ninakuinua Bwana na kutukuza, ninakuinua Bwana na kukuhimidi, ninakuinua Bwana kwa ukuu wako na kwa uweza wako Bwana, kwa ajili ya kazi ya msalaba, jinsi ambavyo Bwana umetuokoa, jinsi ambavyo Bwana umetubadilisha, jinsi ambavyo Bwana umetukutanisha makabila Na watu wa aina mbalimbali. Baba wa mbinguni, tuko mahali hapa Bwana kwa ajili ya kukuinua wewe na kutukuza wewe. Ni kwa ajili ya kazi ya msalaba, jinsi ambavyo Bwana ulimaliza uhai wako pale msalabani, na ili Bwana uweze kushuka kuzimu ili kumfunga shetani, ili Bwana kanisa liinuke na kanisa lizaliwe upya. Ukatuzaa pale msalabani ili Bwana tukutumikie, ili Bwana tukutumikie, ili Bwana tuwe badala yako katika ulimwengu huu, ili Mungu uwe ndani mwetu, na sisi Baba wa mbinguni tukanene maneno ambayo Bwana ni habari njema za ufalme wa Mungu. Ni nani aliye kama wewe wa kulinganishwa, ambaye Bwana mtakatifu Mungu wa Israeli tulikuwa tuko mbali na wewe, lakini Bwana kwa neema yako Bwana umetuweka karibu. Tulikuwa Baba mbinguni tumetenganishwa na viambaza, lakini Yesu Kristo ukavivunja, ili Bwana mtakatifu wa Israeli tuweze kuita Baba, ili Baba wa mbinguni na yeye aweze kutusikia watoto wake. Mahali hapa Bwana tunakuinua na kutukuza na kukuhimidi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante mtakatifu wa Israeli, Mungu mkuu mwenye nguvu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wetu wa Eliya na Elisha. Baba mtakatifu wa Israeli, hakuna aliye kama wewe wala wa kulinganishwa na wewe Bwana. Katika jina la Yesu ninakuhimidi na kukuinua wewe. Wewe ni Mungu mkuu mwenye nguvu. Pokea sifa na utukufu na heshima katika yote, maana Bwana hata kuanzia mwanzo umekuwa pamoja nasi. Umetumia watumishi wako katika huduma, na sasa Baba wa mbinguni tuko mahali hapa Bwana kwa ajili ya ule mwisho ambao Bwana katika ule mwisho Baba bado liko neno ambalo Bwana unaenda kusema nasi. Ni katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba, tunaomba na kuiachia yote mikononi mwako, ya kwamba sasa Baba tunaenda kukaa katika hali ya utulivu na katika hali ya ukimya, ili Bwana kusikiliza kutoka kwako neno lako Baba wa mbinguni kupitia watumishi wako ambao Bwana umewaandaa tangu asubuhi hata mpaka sasa. Baba Mungu wa milele, wewe ni Ebeneza, maana Bwana unatusaidia hata sasa. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, na wote tuseme amen. Makofi kwa Bwana Yesu kwa ajili ya neno. Naomba tukae. Chochote iwe ncha
Amebeba maisha yangu. Andika hivyo, hafu ukiandika funika daftari unisikilize. Maana sitakuwa na notice, sitakuwa na mlolongo mkubwa, sitafunua funua Biblia toka huku nenda huku, nitapiga andiko moja mawili, nitasonga mbele. Amina. Haleluya. Andika ujumbe unaosema mimi sio wa kawaida, kwa sababu niliyembeba amebeba maisha yangu. Haleluya. Narudia tena mara ya mwisho, maana sidhani hapa kuna mtu ambaye hajafika darasani, sote tumesoma. Amina. Andika mimi sio wa kawaida, kwa sababu niliyembeba amebeba maisha yangu. Haleluya. Naomba somea kitabu kile cha Zaburi. Somea kitabu kile cha Zaburi. Zaburi ya 23 mstari ule wa kwanza. Zaburi ya 23 mstari ule wa kwanza. Amina.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Amina. Endelea.
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Mstari wa 4. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Amina, ishia hapo. Haleluya. Haleluya. Hebu mpigie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele, kwa sababu kufika hapa pia wewe si wa kawaida. Haleluya. Kutoka nyumbani kuja hapa wewe si wa kawaida, kwa sababu Bwana alikuchagua hata tangu kwa kuumbwa kwa misingi ya dunia. Wewe akajua kwamba si wa kawaida, ina maana utamtumikia wewe. Haleluya. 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 Kwa sababu katikati ya familia, katikati ya ukoo wa kina Mzee Shenene, katikati ya ukoo wa kina Mvungi, Bwana akakutenga akakuleta. Ina maana wewe sio wa kawaida. Katikati ya ukoo wa kina Malando, katikati ya ukoo wa kina Masanja, Bwana akakutenga akakuleta. Ina maana wewe si wa kawaida, kwa sababu Bwana amebeba kusudi lako, kwa sababu Bwana amebeba maisha yako, kwa sababu Bwana amebeba ndoa yako, kwa sababu Bwana amebeba elimu yako, kwa sababu Bwana amebeba injili yako, kwa sababu Bwana amebeba kusudi lako. Piga makofi ya shangwe na vigelegele. Duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, ninyi mmeushinda ulimwengu. Utapita katika mabaya, utapita katika bonde la uvuli wa mauti, lakini Bwana atakulaza, kwa sababu wewe sio wa kawaida. Piga makofi ya shangwe na vigelegele. Duniani tuna tabu, duniani kuna shida, duniani tunapita mambo ya hapa na pale, duniani tunalia. Leo hiki ukitengenezewa hiki, leo lina dhahiri, ukilisofu hili leo linakuja lingine. Lakini nataka nikwambie, duniani unaoziki, lakini jipeni moyo, wewe umeushinda ulimwengu. Katikati ya mabonde, katikati ya bonde, Bwana atakulaza. Haleluya, haleluya. Wewe si wa kawaida, kwa sababu Bwana amekupa maarifa, kwa sababu Bwana amekupa ushujaa, kwa sababu Bwana amekupa kutembea, kwa sababu Bwana amekupa neema, neema ya kumiliki. Haleluya. Watu waliookoka, wapo wafanyabiashara wakubwa hawakusoma, lakini Bwana amewabariki, Bwana amewaheshimisha, Bwana amewainua, Bwana amewabariki. Mchana wa leo nataka nikwambie kwamba Bwana lipo kusudi juu ya maisha yako. Hata kama umeamua kuwa mwimbaji, Bwana akakuinue. Hata kama umeamua kuwa mwinjilisti, Bwana akakubariki. Hata kama umeamua Bwana amekupa neno ndani ya moyo wako ukawe mtume, Bwana lipo kusudi, anaenda kukubariki. Haleluya, haleluya, watumishi wa Mungu. Leo Bwana hatakuacha. Mchana wa leo Bwana anaenda kukubariki. Mchana wa leo Bwana anaenda kukuinua. Uliyoyapitia leo ni mwisho. Uliojuta Bwana atakurudisha tena. Ulioyajutia Bwana akakubariki tena. Haleluya, haleluya, watumishi wa Mungu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Duniani mnaoziki, jipeni moyo, ninyi mmeushinda ulimwengu. Tunatembea kwa kujigamba, tunatembea kwa kujidai, kwa sababu tuliye naye si wa kawaida. Tunatembea kama wafalme kwa sababu tuliye naye amebeba maisha yetu. Haleluya. Tuna mashaka, hatutumii hilizi, hatutambiki, hatupigi ramli. Tunamtegemea mwanaume mmoja, Simba wa kabila la Yuda, ambaye ni yeye Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Sisi hatutambiki, sisi hatutambiki. Juzi hapa bibi yangu alipofariki, akaniambia kwamba tabidi uwahi uje ugawane mashamba. Kaambia kama mimi sina haja ya kugawana mashamba, kwa sababu niliye naye anatosha. Hata kama nitakufa sina nyumba katika dunia hii, hata kama nitakufa sina shamba, lazima nipambane siku moja niuone ufalme wa Mungu. Mashamba hayana maana kama utaukosa ufalme wa Mungu. Pigania Bwana, pigania Bwana aingie ndani ya moyo wako. Bwana ndiye kiongozi wa safari yako. Bwana ndiye mwenyewe, hakuna mwingine. Yeye ni mwanzo na mwisho, Alfa na Omega, hakuna mwingine atakaye kuwepo. Haleluya. Unahangaika ugawana mashamba, mashamba ya kazi gani? Wagawane wasinipe, shauri yao, mimi na Bwana wangu. Haleluya. Hiyo ndio suluhisho la mtakatifu anayeenda mbinguni. Acha kutamani tamani vitu vya hapa duniani, lakini Bwana atakubariki. Pokea. Bwana hajakupa kwa wakati, usianze kunungunika. Maana pigania siku moja parapanda likilia, siku moja ukamwone Bwana. Haleluya, watumishi wa Mungu. Simama kwa miguu yako miwili. Ndugu yangu wa Isaac, Njoo imbe wimbo unaosema Bwana uliyewaita. Nishikie kinanda mtumishi wa Mungu Steve, mimi nishamaliza. Sijui mchungaji alinipa dakika ngapi, lakini mimi ndio kwa leo nimeishia hapo. Mungu akinipa tena nafasi nyingine nitahubiri kwa mapana zaidi. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Shikilia ujumbe unaosema mimi si wa kawaida, kwa sababu niliyembeba amebeba maisha yangu. Haleluya. Katikati ya watoto mliozaliwa, pengine mmezaliwa watoto 10, mmezaliwa watoto 15, lakini Bwana akakutenga wewe umtumikie wewe, umtumikie Mungu katika ardhi ya Zanzibar. Ina maana liko kusudi ndani ya maisha yako. Si hivi hivi, usichukulie kawaida. Na Mungu akikuinua Zanzibar, usitake kutoka Zanzibar ukaenda Mbeya. Usitake kutoka Zanzibar ukaenda Mbeya, itakula kwako. Bwana amekubariki Zanzibar, tumika Zanzibar mpaka uzeeni. Bwana amekubariki Dar es Salaam, tumika katika jiji la Dar es Salaam. Acha mazoea ya kumzoea Mungu, tumika mahali ambapo Mungu amekuchagua. Haleluya. Imba wimbo.
Fungua tenzi namba 67, Bwana uliyewaita watakatifu.
Mchana wa leo nataka kwenda kuomba na watoto. Naomba watoto wote mje mbele.
Tenzi namba 67, Bwana uliyewaita.
Mstari wajipange watoto hapa, niwaombee watoto wote. Baada ya hapo nitaomba na watu ambao hawana kazi, ili mwaka 2023 ukae ni mwaka ambao hawatanungunika katika maisha yao. Pengine wanajichukulia kawaida, wanakuja kanisani, wanatoka, wanafikiri kawaida, lakini Mungu si wa kawaida. Bwana anaenda kuwahudumia mchana wa leo, na mwaka 2023 hautaisha. Bwana atawakumbuka katika ufalme wake. Imba mtumishi wa Mungu, niombe watoto jembe, niwaombee ili Mungu aweze kuwakumbuka katika ufalme wake. Waita watakatifu wako wasiokuwa na huna kazi, naomba upite mbele. Huna kazi, unatamani Mungu akupe kazi ili umtolee Mungu. Watu ambao wana kazi, Bwana asikupite, Bwana asikupite. Na wenye hofu wakawa mashujaa, na wapole na kunena wasiwe kunyama. Huna kazi, hujapata kazi, unaumwa, unaumwa, hali yako ya kiafya si nzuri, naomba upite mbele ili Mungu anaweza kukuhudumia jioni leo. Uliza tena, hauna kazi, hauna kazi, mwili wako ni dhaifu, unaumwa. Bwana akakukumbuke mchana wa leo. Fundishe vijana wawe tayari. Karibuni sana wazee wa kanisa. Mchungaji, karibu sana mchungaji. Mchungaji, mamchungaji, wazee wa kanisa, tuweze kuwa watoto hawa, maana Bwana analo kusudi. Alipo kusudi, lipo kusudi katika maisha yao, ili watakapokuwa watu wazima Bwana asiwaache. Watakapofika kwenye ngazi tofauti tofauti, ngazi za sekondari, ngazi za vyuo, Bwana wakamtumikia Mungu, Bwana akawakumbuke katika jina la Yesu Nazareti. Asante Yesu Nazareti hai. Haleluya. Asante Yesu Nazareti hai. Weka mikononi mwako wa mtoto huyu Bwana Yesu. Asante kwa mchana wa leo. Namuweka mikononi mwako wa mtoto huyu Bwana. Bwana, naomba ukamkumbuke, naomba ukamwinue, tie nguvu Bwana, Mwinue Yesu, ukamtie nguvu Yesu, ukambariki. Achilia baraka, achilia baraka, achilia nguvu, achilia utoaji. Weka utoaji ndani mwili wake Bwana, weka neema, weka neema. Yesu mguse, Yesu aguse Bwana, gusa maisha yake, gusa afya yake, gusa elimu yake Bwana, hata atakapokuwa machueni Bwana, wakukumbuke wewe Bwana. Asante Yesu Nazareti hai. Asante kwa Sauli Bwana, asante kwa mtoto huyu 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 Bwana. Mbariki Jehova, bariki wazazi wake, bariki maisha yake Bwana, bariki afya yake Jehova. Asante kwa watoto hao Bwana, asante Jehova. Yesu wakumbuke, kumbuka mtoto huyu Bwana, weka katika ufalme wako Bwana, bariki elimu yake, bariki wazazi wake, bariki maisha yake Bwana. Weka akili, weka akili, weka akili, hatakuwa mkia, atakuwa kichwa katika jina la Yesu. Kingi na ajali kwenye balaa, weka mikononi mwako Bwana mtoto huyu. Yesu mkumbuke, bariki masomo yake, bariki afya yake, linde, mpe afya njema. Weka mikononi mwako mtoto huyu Bwana, mpe neema, mpe maarifa katika ukuaji wake Bwana, akakuona wewe, akakuona wewe. Mbariki Bwana Yesu, ainue Yesu, atie nguvu. Asante Yesu kwa sana Bwana. Yesu kaonekane, Yesu kaonekane, Yesu kaonekane, Yesu kaonekane, Yesu kaonekane. Ponya elimu yake, ponya afya yake Bwana, bariki wazazi wake, bariki Jehova, ukimlinda, ukimpa afya njema. Angalia mtoto huyu Bwana, namuweka mikononi mwako Bwana, mlinde, mpe afya njema. Yesu ukimwinua, Yesu ukimtunza, mpe akili, mpe maarifa, mpe afya njema, mkinge na ajali, mikosi na balaa. Yesu ukiwalinda. Sante Jehova, sante Jehova Adonai, sante Yesu kwa sana Bwana, sante Yesu kwa sana Bwana. Weka mikononi mwako Bwana kijana huyu Jehova uliyemchagua hata tangu kwa kuumbwa kwa msingi ya dunia. Bariki elimu yake, bariki afya yake Bwana, hata maono Bwana unayajua kwamba atakuwa nani baadaye. Yesu mtunze, wape elimu njema, wabariki Bwana, usiwaache, usiwapungukie, walinde, wape afya njema, ukiwakumbuka. Sante kwa angalia afya yake, angalia elimu yake, angalia na weka mikononi mwako, kinge na ajali, mikosi na balaa, mpe afya njema, kiwatunza, kiwainua, kimbariki, afya njema Bwana. Sante Bwana kwa kijana huyu, mpe afya njema yake Bwana, saidie Bwana, linde, ukimtunza, ukimbariki, bariki wazazi wake, bariki maisha yake, afya yake. Unajua Bwana baadaye atakuwa nani Bwana, ukimtunza. Sante kwa binti huyu Bwana, namweka mikononi mwako, mpe afya njema, mtunze, bariki wazazi wake, bariki Bwana maisha yake, kinge na ajali, mikosi na balaa. Sante kwa mtoto huyu Bwana, mpe afya njema, kinge na ajali, mikosi na balaa, kwa jina la Yesu. Pepo la ajali, mikosi na balaa, bariki maisha yake, ukimtunza, ukimwinua. Sante kwa kijana huyu Bwana, wape afya njema, watunze, wakumbuke katika ufalme wako Bwana. Kama watakapokuwa watu wakubwa, wakawa na akili zao za kujielewa, wasiliache neno lako Bwana. Sante kwa mtoto huyu, bariki elimu yake, bariki wazazi wake, bariki maisha yake, mkinge na ajali, mikosi na balaa, kwa jina la Yesu, mpe afya njema, ukimbariki Bwana, naamini Mungu ukimlinda, ukimtunza Bwana, usimuache Jehova, katika jina la Yesu Nazareti hai. Sante Jehova, Yesu bariki. Sante kwa mtoto huyu Bwana, mpe afya njema Yesu, ukimtunza Yesu, ukimwinua, kwa jina la Yesu. Achilia baraka, achilia elimu, achilia ujuzi, weka baraka. Roho ya ujinga ndani ya kichwa chake toka kwa jina la Yesu. Weka ustawi, weka ustawi, weka ustawi, weka ustawi. Ninakemea kila laana, mikosi na balaa, toka.
Kwa jina Yesu, achilia uzima. Sante kwa binti huyu Bwana, namuweka mikononi mwako. Weka elimu, weka ujuzi, weka baraka zako, weka elimu Bwana, weka maarifa, weka afya, weka afya, weka ustawi. Yesu utamwacha Bwana, utamwacha, utampungukia. Pepo la ajali, mikosi na balaa halitafanikiwa ndani ya maisha yake katika jina Yesu. Sante Jehova, bariki watoto hawa Bwana, mpe afya njema, mlinde, mtunze, tunze Jehova, tunze Jehova, tunze Jehova, tunze Jehova, mpe akili njema, bariki michezo yake, bariki wazazi wake, bariki maisha yake, bariki elimu yake, bariki Bwana hata afya yake, ukimtunza.
Indict Na kwa neema yako
Sante Jehova, sante Bwana, linda katika jina Yesu, tunze Jehova katika jina Yesu, mpe afya njema, ukimtunza pepo la ajali, mikosi na balaa toka kwa jina Yesu.
Reject the fashions
Weka elimu, weka elimu, weka elimu, weka elimu, weka elimu, weka ujuzi, weka neno lako, weka neno lako ndani ya moyo wake Bwana, ili Mungu akujue wewe sasa na mapenzi yako.
Reject the fashions because it's there.
Sante kwa sababu ni Bwana Yesu, onekana.
Katika jina la Yesu
Bariki mtoto huyu Bwana, weka ustawi, weka elimu, weka baraka, weka neema, bariki wazazi wake Bwana, bariki maisha yake. Pepo la ajali, mikosi na balaa toka kwa jina Yesu. Bwana usimwache, Bwana usimpungukie katika jina Yesu. Amen.
Nataka nione.
Asante Yesu. Weka mikononi mwako Bwana mtoto huyu Bwana ambaye ni mdhaifu, anaumwa, kutana naye Bwana mchana wa leo. Yesu usimwache, bariki afya yake Bwana, bariki maisha yake Bwana. Gonjwa wote tunakemea kuanzia utosi hadi unyayo, unyayo hadi utosi, toka kwa jina Yesu. Mpe afya njema, kama ni malaria, kama ni magonjwa, kama ni hila za shetani, mikosi na balaa, toka kwa jina Yesu. Mungu kaonekane katika jina Yesu.